Naitwa Mjerumani Mashine. Wakati sisi tunajiandaa twende tukazurule, yeye anaenda airport, anaenda Marekani muda huu. German Machine number one.
Moja kati ya story ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, tunafahamu watu wengi kwamba Harmonize alikuwa amemtambulisha Kajala as a manager na ndiye aliyekuwa ni manager wake, kwa sababu tumeona matukio mengi sana ambayo Harmonize ameonekana alikuwa na Kajala. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, tumefanya interviews na watu mbalimbali ambao walikuwa wanazungumza kwamba huenda Harmonize akawa ameachana na meneja wake huyu wa kike ambaye anafahamika kama Mjerumani. Sasa habari njema ni kwamba baada tu ya Harmonize kuachana na Kajala, inaonekana Kajala ndo alikuwa kikwazo au kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinaendelea. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana pia ni kwamba Mjerumani alikuwa haonekani kabisa Konde Gang wala kujihusisha na masuala ya Konde Gang, na watu wengi sana walikuwa wamemiss kwa sababu moja kati ya mameneja wa kike ambao wanasemwa kwamba ni mameneja ambao wanafanya kazi vizuri sana, Mjerumani ni moja kati ya mameneja hao, na amekuwa na mashabiki zake kwa sababu wakati watu wanazungumzia sana kuhusiana na Harmonize kumtema Mjerumani, wengi walilalamika na kusema haiwezekani Harmonize amwamini Kajala na ampe umeneja kwa sababu Kajala hana experience yoyote ya umeneja, na tunafahamu Kajala yeye ni mwigizaji tu, ni mrembo fulani hivi tumezoea kumuona kwenye Bongo Movie, na ni moja kati ya jambo ambalo pia liliwashangaza watu wengi sana kumuona Kajala akitambulishwa na kuwa kama meneja wa Harmonize. Sasa bwana, hii ni video ambayo Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuonyesha kwamba bado anafanya kazi na meneja Mjerumani, kwa sababu kama ulivyosikia hapo video ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni kabisa, na ni kipindi kirefu sana ambacho Harmonize alikuwa hayupo karibu na huyu meneja, na kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Mjerumani anamdai Harmonize pesa. Zilimezushwa sana kwamba Harmonize kamdhulumu fedha meneja Mjerumani na mambo mengi sana ambayo aliweza kuzungumzwa, and tunaona jinsi ambavyo Harmonize alikuwa busy sana na Kajala, so watu wakaamini kabisa kwamba Harmonize na Mjerumani sio tena ni meneja wake na hawafanyi kazi pamoja. Na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba tulikuwa tunamuona Jembe ni Jembe ambaye ndiye alikuwa anasimama kama meneja, lakini pia Chopa na Kajala mwenyewe. Lakini kwa sasa baada ya Harmonize kulivunja penzi lake na Kajala, sasa Harmonize ameonekana amerudiana na meneja Mjerumani. Maoni yako sasa, kwa sababu ni kama watu walikuwa wanategemea Harmonize atatambulisha meneja mpya, kwa sababu alikuwa ametangaza hivi karibuni kwamba atatambulisha meneja mpya, na wengi wakawa wanatamani kumfahamu huyo meneja na ni kwa nini anatamani kutambulisha meneja mpya. So sababu zilikuwa ni nyingi sana ambazo mashabiki walikuwa wanatamani kuona na kusikia kile ambacho kitaenda kusemwa baada ya Harmonize kuachana na Kajala. Sasa this time tumeona hii video ya Harmonize akiwa na Mjerumani ikionyesha kabisa ni wazi mahusiano yao ni mazuri na wanaendelea kufanya kazi vizuri. Na zile tetesi za Harmonize na Mjerumani tulisikia mambo mengi sana kwamba kulikuwa kuna mahusiano, sijui nini kilitokea, vitu vingi sana tuliambiwa, maneno mengi sana yalisikika, na huenda hata wewe kuna muda uliamini kwa sababu Harmonize hakuwa karibu na meneja wake huyo Mjerumani. Lakini video hii inaweza ikakuthibitishia, ikakuonyesha kabisa kwamba Harmonize na Mjerumani sasa wako vizuri na hakuna kitu ambacho kilitokea, kitu chochote kibaya ambacho wengi walikizungumza, madeni, mahusiano, kwa hiyo tuyafute. Ukiangalia hapo kwenye video hii ambayo nimekuwekea, Mjerumani anatabasamu, anaonyesha kabisa kwamba yuko peace na Harmonize, na Harmonize mwenyewe anaonekana kabisa hakuna kitu chochote kibaya ambacho kiliwahi kutokea. Huyu ndo meneja ambaye watu wengi sana wanampenda, na mimi pia kwa sababu mnampenda nimeona sio mbaya nikiwasogezea story yake hii ya Harmonize pamoja na Mjerumani na kile ambacho kiliweza kusemekana zamani, kwa sababu kipindi ambacho Harmonize kaenda Marekani na timu yake nzima, Mjerumani pia alikuwepo. Kwa hiyo kuna story mbalimbali ambazo zilizungumzwa, so hizo tuachane nazo. Waswahili wanasema tugange yajayo, si ndio bana? Kikubwa ni wewe kubaki na sisi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.